Inabaki na wewe. Amina. Inabaki kwenye nafsi, unakuwa mchafu kwenye nafsi yako. Tunaposema mtu akufa, maana yake nafsi yake imeondoka kwenye mwili, na dhambi zote alizozitenda akiwa kwenye mwili zinahamia kwenye nafsi. Nafsi yake inakuwa chafu mbele za Mungu. Na Yesu alikuja ili akuondolee dhambi, ili uwe safi. Nimesema dhambi ni vazi. Haleluya! Ndiyo maana anasema kuokoka, unavikwa vazi la wokovu. Ni vazi. Unatenda kila dhambi inahamia kwenye nafsi yako. Watu hawawezi kujua kwamba una dhambi gani kwa jinsi ya macho ya mwilini, lakini katika nafsi yako ambayo ndio wewe mwenyewe unakuwa umechafuka tayari, umevaa vazi chafu. Haleluya! Na hilo vazi hakuna awezaye kukuvua. Yupo mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, ndiye anaweza kukuvua hiyo vazi. Haleluya! Mavazi mengine haya tuliyovaa, siku unapokufa wanaweza kukunyang'anya yote, lakini hawawezi kukunyang'anya vazi la dhambi zako. Hakuna anayeweza kukuvua vazi la dhambi zako. Haleluya! Ni mmoja tu ambaye anaitwa Yesu Kristo, ndiye anaweza kukuvua hilo vazi chafu, vazi la dhambi zako. Haleluya! Na ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika, maana matendo yao yanaongozana nao. Yaani unapokufa unakwenda na matendo yako, unakwenda na lile vazi ulilokuwa nalo ukiwa unaishi duniani. Haleluya! Na ndio maana kwenye Waefeso anasema uvueni uongo, kuonyesha uongo pia ni vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo habari njema ni kwamba yuko mmoja tu ambaye ukimwamini dhambi zako zinaondolewa, zinaondolewa na hautahukumiwa. Mungu amekusamehe, unasamehewa duniani. Dunia inaweza ikakuhukumu, lakini Mungu amekuhesabia haki, huna dhambi tena. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Tumpe Bwana sifa, tumpigie makofi, kwa sababu hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kukuvua dhambi ulizo nazo, ya kukuondolea dhambi ulizo nazo. Na ndio maana Injili ni kuhubiri watu watubu, alafu Mungu awaondolee dhambi zao. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Injili maana yake tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuamini habari njema ya Yesu Kristo kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Hiyo ndio habari njema. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna habari njema kama hii, hakuna habari nyingine njema kama hii ya kukuvua vazi la dhambi zako, kukuacha huru, kukufanya mwenye haki uliyekuwa una dhambi. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna habari nyingine njema kama hii. Jina la Yesu libarikiwe. Tumpigie Bwana makofi mengi. Ndio maana kuokoka ni kubadilishana. Yesu anachukua dhambi zako na wewe unachukua utakatifu wake. Haleluya! Unakuwa mwenye haki, na haki hiyo haitokani na matendo yako, inatokana na kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Haleluya! Kwa hiyo Biblia inasema asiwepo mtu mwenye kujisifu, kwa sababu tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Unapoamini unaondolewa dhambi. Jina la Kutuondolea dhambi. Manabii walitumwa wakahubiri habari zake, lakini hawakuwa na uwezo wa kutuondolea dhambi. Jina la Yesu libarikiwe. Wengine waliuawa, wengine walikatwa misumeno, wengine walichomwa, lakini hawakuwa na uwezo wa kutuondolea dhambi. Lakini yeye peke yake anaitwa Yesu aliyelelewa kijiji cha Nazareti. Haleluya, haleluya! Huyu ndiye aliyekuja kwetu, huyu ndiye aliyetumwa na Mungu atusafishe, atuvike vazi jeupe, tufae kuingia mbinguni, mahali patakatifu. Haleluya! Mbingu ni takatifu, anapoishi Mungu ni kutakatifu, na kwa sababu hiyo ametuma msaada tuvike mavazi meupe ili tukaingie. Haleluya! Wanangu na vijana wangu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda juu, tunaenda mbinguni, mahali patakatifu. Dhambi itakuzuia usimuone Mungu, na neno imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi. Mungu anataka usafi wa moyo. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukawa safi mwilini, lakini rohoni umechafuka. Umechafuka na hiyo dhambi ya uzinzi, umechafuka na hiyo dhambi ya uongo, umechafuka na hiyo dhambi ya umbea, umekuwa mchafu, unanuka mbele za Mungu. Lakini habari njema ni hii, Yesu Kristo anaweza wa kukusafisha, anauweza wa kukuvika vazi safi, vazi jeupe, vazi la wokovu. Haleluya! Tunaishi nyakati za mwisho. Shetani hataki injili hii ihubiriwe. Wengi wanafokasi na dunia, lakini Yesu anataka watu wake wajiandae, wajitayarishe. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana watu waliookolewa kule Misri walivuka bahari ya Shamu sawa, lakini wengi ambao hawakuendelea kumwamini Musa waliishia jangwani. Waliofika Kanaani ni wale ambao walikuwa sio wabishi, wale walikuwa wanamwandama Mungu. Na vijana fulani wawili wanaitwa Joshua na Kalebu, hawa waliiona bahari ya Shamu ikigawanyika, na vijana wote waliozaliwa njiani wakafika Kanaani. Hao, haleluya, hawa hawakuwa na mazoea ya Misri, hawa hawakuwa na kumbukumbu za nyuma. Hawa walikuwa wanauliza tunaenda wapi? Wanaambiwa tunaenda Kanaani, na sisi pia tunaenda mbinguni. Haleluya! Tumaini yetu ni kuingia mbinguni, na tamaa ya Mungu ni kutaka kukaa na watu. Anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, anatamani kukaa na sisi. Haleluya, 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 haleluya. Wakati anaomba alisema, Baba, ninataka hao ulionipa wawe pamoja popote nilipo, ili wauone utukufu ulionipa. Haleluya! Hakuna mwanaume yeyote anayechumbia binti anatoa na mali alafu anataka abaki huko kwa wazazi wake. Akitoa mali, haleluya, anaweka siku ya kumchukua, anaweka siku ya kwenda naye kwake. Ndiyo tamaa ya Mungu wetu, anatamani siku moja wewe ukae naye, na ndio maana kanisa linaitwa bibi harusi. Haleluya, haleluya! Je, uko tayari? Haleluya, uko tayari? Sasa hivi wengi watapotea, maana tuko mwishoni mwa siku zetu duniani.
Walipokuwa wamekaribia kuingia Kanaani, ndipo walipoleta fujo. Mungu akasema hamuingii. Walikuwa wamekaribia na sisi tumekaribia, na kwa sababu hiyo uwe macho, hakikisha unasimama na Yesu, hakikisha unatubu dhambi zako. Haleluya! Hakikisha dhambi zako zinaondolewa, na kila mwaminiye Yesu dhambi zake zitaondolewa. Haleluya! Ni amri ya Mungu. Haleluya! Petro anasema huyu ndiye aliyeamriwa awe mhukumu wa walio hai na waliokufa. Oh, haleluya! Anasema akatuagiza ya kwamba muwahubirie watu wote. Injili ni amri, Injili sio ombi. Haleluya! Hata Musa alipokuwa anakwenda kule kwa Farao, hakwenda kubembelezana na Farao. Alipewa mamlaka ya kuwatoa Waisraeli mikononi mwa Farao. Alipewa mamlaka, ishara na maajabu, ili watu wake watoke kwenye mikono ya Farao. Haleluya! Na Yesu Kristo alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema, kuwatoa waliofungwa wapate kufunguliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alipelekwa duniani awafungue watu wote waletwe kwa Mungu, Mungu mkuu aliyetuumba sisi. Oh, haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Na ishara nyingine ya kuonyesha umeokoka ni kiasi gani unalipenda neno la Mungu. Nirudie, na ishara ya wazi ya kwamba umeokoka ni kiasi gani unampenda Yesu. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Ni wakati uliokubalika, ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kutubu. Kutubu maana yake kuacha, sio kujieleza, sio kuungama tu. Haleluya! Kusema nilitubu dhambi, oh Mungu nisamehe, alafu kesho narudia. Ukigeuka kwa kumaanisha, haurudii tena, hurudii dhambi tena. Yesu anasema angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kila aliyeokoka amekuwa mzima, amekuwa na afya ya kiroho, amesafishwa dhambi zake. Usichafue hilo vazi tena. Jina la Yesu libarikiwe. Kama hujaokoka, mwamini Yesu, mwamini Yesu akuondolee dhambi zako. Haleluya! Manabii wote walishuhudia ya kwamba huyo kila mwaminie dhambi zake zitaondolewa. Jina la Yesu libarikiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Tunahubiri Injili kwa mara ya mwisho, tunahubiri Injili kwa mara ya mwisho. Biblia inasemaje? Inasema Bwana atalitekeleza neno lake na kulikata. Atasema wahubiri, acheni kuhubiri, yatosha. Haleluya! Hatutakuwepo tena duniani. Waliokuwa wanafanya mzaha watajuta. Haleluya! Mlango wa kuokoka utafungwa. Haleluya! Biblia inasema watu watatamani kutubu dhambi zote, hata za siri watatamani kuziacha. Haitawezekana, maana mlango umefungwa. Aliyefunga ni huyu aliyekuwa amefungua mlango, ambaye ndiye mwenyewe ndiye mlango. Ana uwezo wa kufungua mlango, hakuna awezaye kufunga. Anaweza kufunga, hakuna awezaye kufungua. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, ni wakati uliokubalika. Haleluya! Haya mambo unayoyaona yanakwisha. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana mitume walisema, wakasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda Asifiwe sana. Tunaishi nyakati za mwisho. Leo hii watu wanatembea na maji ya upako, wanatembea na maji ya upako. Haleluya, amen. Sisi hatukupewa chupa za upako, tulipewa jina la Yesu. Maana chini ya mbingu hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa, ni jina la Yesu. Jina la Yesu halijawahi kuchuja. Jina la Yesu halijawahi kuishiwa makali. Jina la Yesu litatuokoa mpaka kutuleta mbinguni. Jina la Yesu litahubiriwa mpaka mwisho. Haleluya! Linajitegemea. Jina la Yesu linajitegemea. Jina la Yesu ni kuu. Jina la Yesu linatisha, hata ulimwengu wa mashetani linatisha. Haleluya, haleluya! Ndani yake kuna upako wa kutisha wa kusamehe dhambi. Haleluya! Ndani ya jina la Yesu unasamehewa dhambi kabisa. Ndani ya jina la Yesu unakuwa huru. Ndani ya jina la Yesu unahesabiwa haki na Mungu, na kwa sababu hiyo hakuna atakayekuhukumu. Sio chupa za maji. Wanaozipenda watanichukia, sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hatakubaliana na kitu kingine. Ukiinua kitu kingine, Mungu ana wivu. Haleluya! Yesu Kristo anaheshimiwa mbinguni. Mungu Baba mwenyewe anamheshimu mwanawe. Mungu Baba alimshuhudia mwanawe akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Maana yake msipomsikia ole wenu. Hana mtu mwingine. Mungu ameruhusu Yesu Kristo apigiwe magoti, wala haoni wivu. Maana sisi kwetu Yesu ni Mungu kutoka kwa Mungu, wala hatusemi mwana wa Mungu tu, tunasema ni Mungu kwa sababu tuna ushahidi kutoka kwenye Biblia. Oh, haleluya! Jina la Yesu anaitwa Baba wa milele. Kama unataka sifa zake, pia ni Baba, ana uwezo wa kuzaa. Ukitaka nguvu, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Ukitaka mamlaka, anasema uwezo wa kifalme uko begani mwake. Haleluya! Oh, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Yesu ni mzuri sana. Haleluya! Hii ni habari njema kweli kweli, ni habari njema kweli kweli. Hakuna habari njema kama hii. Jina la Yesu libarikiwe. Habari njema ya kukutoa kwa shetani na kukuleta kwa Mungu. Habari njema ya njia ya kutoroka jehanamu. Amina. Unatoroka moja kwa moja. Jina la Yesu libarikiwe. Njia hii, injili hii ni habari njema ya ajabu. Laiti wakuu wa dunia wangeisikia na kuiamini. Jina la Yesu libarikiwe. Pigia Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Nisisitize jambo hili, kila unapotenda dhambi haibaki kwenye mwili, inaingia kwenye nafsi. Amen. Kimwili wanaokuona wewe huna dhambi, wanaweza kukupa sifa nyingi, lakini kila dhambi unayoitenda inaingia kwenye utu wako, kwenye nafsi yako. Haleluya. Na ukifa unatokea mbele za Mungu ukiwa mchafu, una dhambi, una ushahidi ambao huwezi ukaupinga. Biblia inasema matendo yako yanaambatana na wewe. Mwili huu uliotumika kutenda unabaki kaburini, lakini nafsi yako inakwenda, maana tuliumbwa kwa mfano wa Mungu tusife. Hivyo nafsi yako inakwenda mahali pachafu, mahali pabaya, kwa sababu ilichafuliwa na mwili. Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, uzinzi na uasherati na uchafu wa kila namna. Na uchafu huu hauwezi ukaonekana tukikuangalia hivi, kwa sababu mwili umeoga vizuri, umevaa vizuri, lakini uchafu wa dhambi hizo zinahamia kwenye nafsi. Unapokufa Mwili unabaki, alafu nafsi yako inakwenda mbele za Mungu ikiwa imechafuka, haikusafishwa na damu ya Yesu. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Naweza kusema hivi toka saa hizi mpaka usiku nikisema Yesu abarikiwe, jina lake libarikiwe, kwa sababu kweli hakuna aliyetubariki kama Yesu. Hakuna. Biblia inasema watu wote watajibariki katika yeye. Haleluya! Ni swala la kujibariki. Ukimkataa Yesu umejilani mwenyewe, ukimkubali Yesu umejibariki mwenyewe. Mkubali huyu mbarikiwa. Haleluya! Yeye ndiye baraka ya ulimwengu. Jina la Yesu libarikiwe. Usiwaone watu wengine ni matajiri, usikafikiri wamebarikiwa. Baraka hazipimwi namna hiyo. Haleluya! Wengine wamelaaniwa na huku wameua wazazi wao, ila wewe unasema wamebarikiwa kwa sababu wana magari, wana nyumba nzuri. Kumbe mwingine ameua tayari. Mzee wangu wa kanisa mmoja alikuwa anatembea pale Vwawa kwenye maduka, akaingia akaanza kusema, mwe huyu hana habari na Mungu, lakini ana mali namna hii. Mungu akafumbua macho ya kiroho, akaanza kuona damu zinatiririka ukutani kwenye duka, kumuonyesha usitamani kila unachokiona. Haleluya! Usiwe na tamaa ya macho. Haleluya! Tamaa ya macho itakuangamiza. Kizazi cha leo kina tamaa, kinaitwa kizazi cha zinaa. Haleluya! Na ndio maana vyombo vyote vya muziki vinaimba uchafu, vinaimba uzinzi. Leo hii ukipanda gari unaelekea Dar es Salaam, haleluya, kuonyesha ni kizazi cha uzinzi, unakuta maonyesho wanayoonyesha ni uzinzi tu. Usipokuwa na nguvu unachukuliwa. Shetani naye yuko kazini anahubiri, na unapoangalia hivi unavutwa. Dunia imejaa uchafu, lakini bado injili inahubiriwa iwapate wanaostahili kuingia mbinguni, walio safi, waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, jina lake libarikiwe. Ni saa ya kuokolewa, ni saa ya kusamehewa, ni saa ya jina lako kuandikwa mbinguni, ni saa ya kumkubali Yesu, ni saa ya kumkiri na kumfuata. Haleluya! Yesu alisema wanaotaka kumfuata lazima wajikane. Ndiyo injili ambayo hawataki kuisikia leo. Manabii na mitume hawataki kusema hili. Haleluya! Mbinguni kutaingiwa na gharama ya kuacha uovu, kuacha dhambi, kuacha uchafu. Dhambi ni uchafu. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Mbona kwa jinsi ya kimwili hutaki uchafu? Unapenda kuoga, unapenda kuwa safi. Kiroho ndio umesahau, hutaki kuwa safi. Na kiroho, kwa sababu huwezi ukajisafisha mwenyewe, Mungu amekutumia Yesu akusafishe. Unapomwamini anakusafisha, unakuwa safi. Wewe endelea kumwamini tu na kuweka moyo wako kwake, utasafishwa, utasafishwa na dhambi zote. Haleluya! Hata kama umeua, hata kama ni mchawi, hata kama unaruka usiku, unasamehewa. Jina la Yesu libarikiwe, kwa sababu kifo chake msalabani alishughulikia dhambi zote, dhambi zote. Jina la Yesu libarikiwe. Wachawi kwa kweli munateswa na shetani, munasumbuliwa kwa kweli, kwa sababu munahangaishwa usiku wakati tunalala.
Amina. Tena inasemekana mnakuwa uchi bila nguo. Sijui mnajisikia baridi, maana usiku kunakuwa na baridi, mnapata shida sana. Mimi na wahesabu wachawi sawa na mbu. Mbu wakati tumelala wanaendelea hii. Kama huna neti wanakusumbua, na ndio maana lazima uwe na neti. Neti hiyo ni damu ya Yesu. Jivike neti ya damu ya Yesu. Haleluya! Wachawi ni sawa na mbu. Jina la Yesu libarikiwe. Njoo kwa Yesu, unapendwa pamoja na uchawi wako. Mbinguni watakuwepo waliowahi kula nyama za watu. Mbinguni watakuwepo waliowahi kuua. Mbinguni watakuwepo waliofanya maovu ya kutisha, lakini waliooshwa na damu ya mwana kondoo, waliooshwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo usijikatie tamaa. Hii ni habari njema kwa watu wote. Maadamu unaitwa binadamu, Mungu anakupenda, Mungu anakutaka. Kwa jina la Yesu usamehewe kabla hujafa, usamehewe kabla hujazikwa, usamehewe kabla jina lako halijasahauliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Hivi tulivyo hapa, kama dunia inaendelea, miaka yetu imetofautiana. Wengine imesogea sana, wengine kidogo imebiko mbele. Kwa hiyo hujui ni siku gani unaweza kuondoka. Mwingine si ajabu injili hii ni ya mara ya mwisho. Kabidhi maisha yako kwa Yesu, ili pindi utakapokuwa kufa upokelewe na majeshi ya malaika, upokelewe na watakatifu. Haleluya! Acha uovu, acha upumbavu, acha uhuni. Tunaishi nyakati za kutisha, manabii wa uongo wamezagaa. Na nimsikia nabii mmoja akasema, mimi kwangu leta sadaka tu Bwana, mambo mengine hayo sihusiki nayo, wewe leta sadaka. Hata kama una michepuko leta sadaka. Anashughulika na sadaka, hana habari na roho za watu. Haleluya! Ukiangalia amekusanya umati wa watu, watu wengi, lakini hana habari na roho zao kwamba wataishia wapi. Tunaishi nyakati za kutisha. Yesu Kristo alisema manabii wa uongo watakuwa wengi, watadanganya hata wateule. Na ndiyo maana manabii wote wa uongo huoni kwamba wanatahadharisha watu, maana wenyewe ndio wahusika. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ni saa ya mwisho. Mmoja nimemsikia akisema, mimi Mungu akiweka hapa pesa, akaniambia na mbinguni mimi nitachagua pesa. Na unakuta na watu tu wanaendelea kumfuata. Dunia imejaa manabii wa uongo. Sisi tunaishi nyakati za hatari sana, na ndio maana unatakiwa kumfahamu Yesu na sauti yake, kwa sababu sauti ni nyingi. Sauti za manabii wa uongo, sauti za wahuni, sauti za watu waliochoka, wanaotafuta hela kwa njia yako, wala hawatafuti roho yako, hawana habari na kupotea kwako, hawana habari utaishia wapi, wanatafuta hela. Haleluya! Wengine mpaka wanadharau wachungaji, wengine hawanasema hizi huduma za uchungaji zimepitwa na wakati. Yesu anaitwa mchungaji mwema. Yesu ndiye mchungaji mkuu wa kondoo zake. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini wale wahuni wanasema hizi huduma zimepitwa na wakati, wanatafuta zile huduma kubwa mbili, mtume na nabii, mtume na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shetani amemwaga shida duniani, amemwaga magonjwa duniani, anajua utawaendea hao, utawaendea, watakutabiria.
Mimi ninaamini unabii wa kweli. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Haleluya! Maana yeye ndiye utimilifu wa unabii. Manabii wote wa kale walimtabiri, walimsema. Haleluya! Alipokufa msalabani, unabii ulikuwa unatimizwa. Jina la Yesu libarikiwe. Akawatuma watu wake akasema, sasa nendeni mkahubiri habari zangu. Na ndio maana Paulo anasema hatujihubiri wenyewe, bali twamhubiri Kristo. Haleluya! Hatujihubiri wenyewe. Leo hii unaenda mahali fulani kwenye kusanyiko, hutasikia jina la Yesu likitajwa, ila jina la huyo mtu. Kwa jina linalotukuzwa hapo ni jina la huyo. Na Roho Mtakatifu hakuja kutukuza jina la mtu, hakuja kutukuza huduma, alikuja kumtukuza Kristo. Hata Yesu akasema ningali nayo mengi hamwezi kuyashika, lakini atakapokuja Roho Mtakatifu yeye atanena, hatachukua ya kwake. Hata Roho Mtakatifu hajitukuzi mwenyewe, maana angekuwa anasifia huduma angekuwa anajitukuza mwenyewe, maana ndiye anayegawa huduma. Kwa hiyo yeye anamtukuza Yesu. Alikuja kwa kazi moja, kumwinua Kristo na kusema habari za kifo chake msalabani, ya kwamba watu wote wajisalimishe kwake, wawe wa kwake milele. Haleluya! Kwa kutubu tu. Haleluya! Na wakitubu washikamane naye, wasiamini juu ya vitu vingine, wasiamini juu ya madumu ya maji. Haleluya! Waweke tumaini lao kwake, wataiona mbingu, watamuona Baba. Alisema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Jina la Yesu libarikiwe. Wala sio kwa njia ya Mariamu, wala sio kwa njia ya dini fulani nzuri kubwa, ni kwa njia ya Yesu tu, maana yeye ndiye aliyesema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Njia na kweli, njia ya kweli ya kukupeleka mbinguni ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Haleluya! Yesu Kristo ataendelea kutukuzwa, Yesu Kristo ataendelea kusifiwa, kwa sababu ndiye aliyepewa amri na Mungu atusaidie, atuokoe, atusamehe dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante Yesu. Tumpigie Bwana makofi kwa wingi. Wangapi wanampenda Yesu? Paulo katika Korintho anasema alaaniwe asiyependa, maana anapendeka, ana sifa za kupendeka. Alitufilia, yeye ndiye Mungu, hatuna mwingine, Mwokozi wa ulimwengu. Oh, haleluya! Anasema hakuna mwenye upendo mwingi namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Oh, haleluya! Ndiye mkuu wa uzima aliyepewa amri na Baba. Yeye ndiye uzuri wa mbinguni. Mbingu sio nzuri kama Yesu hayupo. Yeye ndiye Mungu wetu aliyekuja kutusafisha ili tuwe safi, tuonekane mbinguni machoni pa manabii wa kale, machoni pa malaika, machoni pa viumbe vya mbinguni. Tutaingia mbinguni tukiwa tumevaa vazi jeupe la utakatifu. Oh, haleluya! Kataa dhambi, kataa uovu, kataa. Tusimame, tusimame, tusimame. Kama unampenda Yesu, karibu mbele, tuombe pamoja, alafu ibada yetu ishie hapa. Iko langu Wazi ni
La mbinguni
na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hima ndugu, hima ndugu, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Nyosha mkono wako juu, ishara ya kuonyesha unasalimisha maisha yako kwa Yesu.
Asante.
Hata kama umeokoka, tunaendelea kujisalimisha kwake maisha yetu yote siku kwa siku. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa unanipenda.
Bwana Yesu, nakushukuru Kwa kuwa unanipenda.
Asante, Nakushukuru, Nipe neema yako, inifunike, nisirudi nyuma, nikujue wewe, nikupende wewe katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu, nifanye kuwa chombo chako, jipatie sifa katika maisha yangu.
Asante. Nakushukuru. Nipe neema yako inifunike, nisirudi nyuma, nikujue wewe, nikupende wewe katika maisha yangu, katika jina la Yesu, nifanye kuwa chombo, jipatie sifa katika maisha.
Asante Bwana, kila kilicho mbele yangu, kilicho kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu ninaangusha, ninang'oa kila pando asilolipanda Baba katika maisha yangu, najikabidhi kwako, nipe neema yako, nikuamini wewe, nikutukuze wewe katika maisha yangu yaliyosalia, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitie nguvu, nisaidie, nipe neema yako, nisimame kinyume na dhambi zote, nifarakanishe na ulimwengu katika jina la Yesu.
Asante Bwana, kila kilicho kinyume na maisha jina la Yesu ninaangusha, ninang'oa kila asilolipanda katika maisha najikabidhi kwako Yesu. Nipe neema, nikuamini wewe, nikutukuze maisha yangu yaliyosalia, katika jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, nitie nguvu, nisaidie, nipe neema yako, nisimame kinyume na dhambi zote, nifarakanishe na ulimwengu katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Ukiwa umenyosha mkono, kama yupo mtu ambaye anasema sijaokoka, nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu, ninaomba sasa pita mbele kwa unyenyekevu wote, maana Mungu amekuleta mahali hapa ili uokoke. Pita mbele tafadhali, pita mbele, pita mbele, pita mbele uokoke. Hakuna namna nyingine ya kuokoka, ni kumkiri Yesu hadharani. Hakuna kuokoka sirisiri, hakuna kuokoka kwa kificho. Tunaokoka hadharani, tunaokoka, tunamkiri Yesu. Yesu alikufa msalabani mchana saa 9, alikata roho kwa ajili yako, aliteseka kwa ajili yako. Njoo mbele, njoo, pita mbele. Moyo wako na kushuhudia kwamba bado hujaokoka. Moyo wako ni shahidi wa kwanza, ni shahidi wa kwanza. Njoo mbele, njoo tuombe na wewe, njoo tukusaidie namna ya kwenda kwa Mungu wetu. Kabidhi maisha yako kwa Yesu. Amen. Kama uko mwingine ambaye unasema mimi nina shida ya kuumwa, pita mbele pia. Pita mbele, Mungu wetu anaokoa na kuponya. Pita mbele kama unaumwa, kama umepigwa mshale na shetani, tunamkemea shetani katika jina la Yesu, maana amesema mpingeni naye atawakimbia katika jina la Yesu.
Wote wenye mwili
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, chochote kinachotoka kwa adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awe mzima. Toka, toka hali yoyote ya kinyume katika mwili huu, hauna haki katika jina la Yesu, toka kwa mamlaka Ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, toka katika jina la Yesu, toka hali ya kizunguzungu kwa jina la Yesu, toka robo shatapo, robo shatapo, katika jina la Yesu. Pita. Shika mahali hapo unaumwa, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mateso katika tumbo lake kwa jina la Yesu, hauna haki. Toweka, vunjika, toweka. Tunakufagia, tunakukemea, toka katika jina la Yesu, toweka, toka katika jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakupiga katika jina la Yesu, toka roba shatapu katika jina la Yesu.